Nilikuwa nazungumza na Mungu.
Okay.
Zaidi sana nilichokuwa nikitamani kufikisha message kwamba uso wa Mungu si mahali popote utautafuta uso wa Mungu.
Naam. Okay.
Unaenda sehemu ambayo ni ya faragha sana, unatulia na kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo eneo lile nilipofika kwangu kwanza ilinibariki, nikaona kabisa ndilo kusudi langu ambalo nilikuwa nalihitaji ndani ya moyo wangu.
Okay. Okay. Okay.
Karibu sana me every day. Oh, GispleMatters, GispleMatters. GispleMatters.
Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada tena leo ni siku nyingine ambayo tunakutana tena katika kipindi kizuri cha GispleMatters. As you know, nadhani ya kwamba tuliachana kwa muda mfupi kidogo, lakini tumerudi tena kwa awamu nyingine. Mimi nikwambie tu ya kwamba endelea kuongeza bando lako kwa sababu yanayokuja na tuliokuandalia siku hii ya leo yanafurahisha. Sisi ni Alama Online TV, kama ilivyo ada, kazi yetu na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba yale tuliokuandalia basi yanakufikia katika wakati mwafaka kabisa. Behind the camera tupo na Tenja Brown, lakini leo katika kipindi kingine kizuri tena cha GispleMatters tumebahatika kutembelewa na mwimbaji mwanadada mlimbwende na si mwingine anaitwa Jesta Benedict Kabonge. Ujambo?
Sijambo, habari ya kazi?
Mimi niko sawa.
Kwa majina yangu ninaitwa Jesta Benedict Kabonge. Kama ambavyo umenitaja ndivyo ilivyo. Kwa siku ya leo nimekuja hapa nikiwa nina amani kabisa na furaha kwa ajili ya kuleta nyimbo moja ambayo ipo kwenye albamu ya tatu, ambayo itakuwa albamu ya tatu ambayo inaitwa Shusha Majeshi, na nyimbo moja inaitwa Tawala.
Ndio. Okay. Mtazamaji, umekwisha kuanza kupata uhondo kwa sehemu tu. Nikwambie tu kwamba endelea kubaki hapo kwa sababu tuliokuandalia ni mengi, ni mengi, na nikwambie tu kwamba utakwenda kubarikiwa kupitia mwimbaji na mtoa huduma huyo ambaye kwa siku hii ya leo tutakuwa naye katika kipindi cha kizuri cha GispleMatters.
Karibu sana me every day. Oh, GispleMatters, GispleMatters. GispleMatters.
Ulianza lini kutambua kwamba wewe ni msanii na una uwezo wa kuimba hasa?
Nilianza kutambua nikiwa ni mdogo sana. Kipindi hicho nilikuwa shule ya msingi, nilikuwa niko darasa la 5. Wakati ule tu naingia darasa la 6, tukafanya mtihani kuingia darasa la 7. Nilikuwa ninapenda sana kuimba. Kabla ya hapo, nilikuwa napenda kuimba kwaya kanisani.
Okay.
Kipindi hicho nilikuwa naimba kwaya ya kanisa Roman Catholic. Nilikuwa nasikia msukumo mkubwa sana ndani yangu kwa ajili ya uimbaji.
Okay.
Wakati huo nimemaliza darasa la 7, kwa kuna machaguo kwenda sekondari, nikawa nimewaambia wazazi wangu kwamba mimi natamani kuwa mwimbaji.
Okay.
Lakini bado sikufahamu kama nitakuwa mwimbaji wa gospel au bongo flava. Nilipofika pale wazazi wakawa wameniambia kwamba lazima uwe umeokoka, uwe msomaji mzuri wa Biblia na uwe unafanya mazoezi.
Okay.
Nikamwambia sawa, lakini nilikuwa ninatamani ni kuwa mwimbaji. Hawakutambua wazazi wangu kile kilichokuwepo ndani yangu.
Okay.
Lakini kukawa kuna msukumo wa kupata haja ya kuokoka. Wakati naendelea kujifunza kule na wenzangu, nikawa nasikia ndani mwangu msukumo wa kuokoka.
Okay.
Wakati ule sikupata neema ya kuokoka. Nikawa nimeendelea kusoma, nimemaliza, naendelea kuimba kwaya. Lakini mwaka 2012 ndipo nilipopata idea sasa ya kutunga nyimbo za kwangu. Nikawa ninatunga wimbo, ninawafundisha kwaya.
Okay.
Baadaye ndo nikaanza kupata mwelekeo wa kwenda studio, kutambua kwamba hiki kitu kiko ndani yangu, na ndipo nilipoanza.
Okay. Okay. Lakini mimi ni shabiki wako nambari moja, naweza nikasema hivyo kwa sababu imekuwa ni kufuatilia mara kadha wa kadha. Unadhani ni nini hasa kilichokufanya udumu mpaka hivi sasa kwenye hii tasnia sasa ya kihuduma? Kwa sababu katika maisha ya kawaida kuna baadhi ya watu wametoka vijijini wamekuja mjini, maisha yakawashinda akarudi tena kijijini. Lakini kuna baadhi ya watu waliozaliwa mjini, maisha ya mjini yaliwashinda na baadaye wakarudi kijijini. Kuna baadhi ya watu walitoka kijijini wakaja mjini na mpaka leo bado wapo. Unadhani ni nini hasa kilichokufanya ustabilize katika huduma hiyo?
Kwanza nakushukuru kwa swali zuri. Si wote mnaoanza safari wote mkafika kwa pamoja.
Okay.
Mimi kilichonivuta, kwa sababu huduma ya uimbaji nimeifanya kama huduma, sijafanya kama maslahi, ni kitu ambacho kiko ndani. Ninapowahubiria wengine wanaokoka, wanapona, iko faraja kubwa kwa Mungu, alafu Mungu ananiheshimu.
Ni manufaa. Okay.
Kwa kile ambacho kitu ninakifanya.
Okay.
Ndiyo.
Changamoto gani ambayo unadhani ulishakutana nayo tangu umeanza huduma na hutoweza kuja kuisahau?
Mambo mengine mtumishi magumu.
Magumu.
Ni magumu, ni kweli. Changamoto ziko nyingi.
Okay.
Lakini ninamshukuru Mungu kwa kuwa anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Anitiaye nguvu. Okay.
Ndiyo.
Kwa kushirikiana na sisi changamoto kidogo inaweza kuwa changamoto.
Si hiyo changamoto.
Ziko nyingi.
Ziko nyingi kwa sababu naweza nikaisema hii leo ukaiona imepita kwa wakati ikaishia.
Okay.
Alafu kuna ile changamoto inaweza ikadumu. Lakini mimi naamini katika Mungu hakuna changamoto inaweza kudumu milele.
Okay.
Inaweza kuwa ni changamoto ya muda mfupi ikapita hata kama ingekuwa ni kubwa.
Tunapokwenda mwishoni mwishoni tena, mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuambia, wanaotutia nguvu sisi kutukutanisha nawe hawa si wengine ni Furaha Cafe, lakini pia Tumaini Festival. Hawa pia na wanatutia nguvu kufanya kutukutanisha kati yetu sisi na wewe hapo. Nikwambie tu ya kwamba endelea kujaza bando la kutosha kwa sababu tuliokuandalia ni mengi hasa. Tunapoelekea mwishoni mwishoni sasa, uligusa kuhusiana na swala la album hii ya mwisho ambayo umeitoa kwa sasa, album ya tatu.
Amina.
Natamani uzungumzie kidogo na mtazamaji anatamani kufahamu, uitambulishe vizuri iwezekanavyo, na pengine umekwisha kushirikiana na watazamaji au fans, mashabiki zako kwa sehemu gani?
Ninamshukuru Mungu, kuna baadhi ya nyimbo tayari nishaziachia YouTube. Kuna wimbo mmoja unaitwa Tawala.
Tawala, okay.
Nimefanya na producer mmoja mkubwa sana anaitwa Iki.
Yeah, okay. Yuko wapi huyu?
Ndiyo, yuko Dodoma.
Dodoma, okay.
Ndiyo. Alafu pia nikafanya nyimbo moja inaitwa Shusha Majeshi na producer mmoja anaitwa Father.
Okay. Father, okay.
Ndiyo, nikafanya na producer mwingine anaitwa Jona.
Okay.
Jona. Nyimbo nimeimba na msanii mmoja anaitwa dadangu mmoja anaitwa Violet Mwaisumo, naisubiri kesho yangu.
Okay. Okay.
Na kuna nyimbo nyingine ziko nyingi nyingi kwenye hii albamu, ziko nzuri.
Mimi labda niombe tuzungumzie kidogo huu wimbo wa Tawala.
Amina.
Kwa jinsi nilivyoutazama, kwanza umeshutia mazingira ambayo kidogo ni polipoli, kuna miti miti mingi mingi kidogo.
Ndio.
Kama nakosea utanikosoa.
Ndio.
Ehe. Na mantiki ya wimbo ni tawala, kana kwamba unazungumza na Mungu kwamba Mungu tawala maisha yangu, si ndio? Bila shaka.
Ndio.
Nilitegemea tutaona pengine picha za Yesu. Ehe, Mungu akitenda miujiza fulani, badala ya kuona miti, badala ya kuona maji, mapoli manene makubwa wanasema. Ni nini kilikuvutia hadi ukaenda ukashutia mazingira ya poli?
Ninamshukuru Mungu ile nyimbo kwanza kwa vile jinsi Mungu alivyonigusa kuiimba. Nilikuwa nazungumza na Mungu.
Okay.
Zaidi sana nilichokuwa nikitamani kufikisha message kwamba uso wa Mungu si mahali popote utafuta uso wa Mungu.
Naam. Okay.
Unaenda sehemu ambayo ni ya faragha sana, unatulia na kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo eneo lile nilipofika kwangu kwanza ilinibariki, nikaona kabisa ndilo kusudi langu ambalo nilikuwa nalihitaji ndani ya moyo wangu.
Okay. Okay. Okay.
Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters. Gospel Matters.
Haya, tumefika mwisho mtazamaji, na huyo ni Jesta Benedict Kabonge anatamba na wimbo wake unaitwa Ndoa. Mimi nikwambie tu yajayo yanafurahisha, endelea kubaki pamoja nasi, na hii ni Alama Online TV. Nikwambie tu kwa habari nyingi na zaidi, bonyeza kialama cha kengele hapo, lakini pia unaweza kushiriki nasi kwa maoni kadha wa kadha vile unavyojisikia, lakini vile vile kama una swali unaweza pia ukaendelea kuandika hapo, na mwisho wa siku utakwenda kuyajibu. Mimi naitwa Ibu Enoki, behind the camera tuko na Tenya Brown, bozi mwenyewe. Bye bye, tukutane siku nyingine.
Twajifunza mengi mazuri kuhusu Injili na huduma yako. Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters. Gospel Matters.